Asante. Ikiwa bado tuko katika maeneo haya ya Magomeni, Magomeni Mikumi, kama tunavyopata kuona wananchi ni namna gani vile ambavyo wamejitokeza kwa ajili ya kuweza kutoa heshima zao za mwisho katika kuuona mwili huu wa Mheshimiwa hayati wa John Pombe Magufuli katika kipindi hichi kigumu tulicho nacho. Kama tunavyopata kuona wananchi ni wengi, lakini wote wana nyuso za huzuni sana na wana manunguniko kwa sababu Mheshimiwa Rais ni mtu ambaye ameacha pengo kubwa sana, lakini vile vile ameacha alama kubwa sana hasa kwa wananchi mbalimbali. Lakini tunatamani pia kujua wananchi wana kipi hasa cha kuzungumza katika kipindi hiki kigumu tulichonacho. Tunatamani pia kujua hisia zao juu ya hili ambalo limekwenda kutokea. Pengine labda wacha nipate nafasi ya kuzungumza na wananchi ili basi tupate kujua hata hisia zao juu ya hili ambalo limeweza kutokea kwa wakati huu. Kaka, habari yako?
Habari nzuri tu, habari za kazi.
Pole kwa msiba.
Shapoa.
Tunatamani kujua unaitwa nani na pia ni mkazi wapi?
Mimi naitwa Alhadi Salema Nivuru, mkazi wa Chanika, nafanya shughuli zangu Ilala.
Asante. Pengine wewe ni mkazi wa Chanika, shughuli zako pia ni Ilala.
Naam.
Lakini tunatamani kujua ama watu wanatamani kujua hasa ni namna gani ambavyo msiba huu umeweza kukugusa kwa namna moja ama nyingine kama mwananchi.
Msiba umetugusa kwa nafasi kubwa zaidi kilinganisha na mazingira jinsi yalivyo na mambo alofanya mheshimiwa, ni mambo ya kukumbukwa sana.
Ni alama gani ambayo wewe itabaki kwako na kuendelea kumkumbuka sana ama kumwenzi pia?
Mambo mengi, elimu bure, barabara ametengenezea miundombinu mbalimbali. Tunashukuru kwa kila hali katika kuhakikisha mambo yanaenda vizuri katika maisha ya watu wote na kuangalia wanyonge zaidi.
Yeah, okay. Labda kwa kipindi hiki tulichonacho ni kigumu sana. Wewe una kipi hasa cha kuzungumza na wananchi wenzio pia kwa wakati huu tulionao?
Kikubwa tuwe na subira, ndio kitu kikubwa. Mwenyezi Mungu yupo na ametushachagulia kiongozi mwingine, basi ataendeleza hapa lilikoishia ili gurudumu la marehemu Magufuli.
Yeah, okay.
Yeah.
Asante sana. Pengine huyo ni mwananchi tumeweza kumsikiliza naye amekuja kutoa shukrani zake za mwisho katika kuaga mwili wa mheshimiwa hayati Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Lakini hapa kama tunavyoona bado kuna wananchi wengi sana ambao wako hapa kwa ajili ya kuweza kutoa heshima zao kwa mwili huu ambao uko sasa hivi. Pengine labda tupate maoni mengine pia kwa mwananchi. Habari yako kaka?
Nzuri bwana.
Kwema.
Kwema bwana.
Pole na msiba pia.
Nashukuru bwana.
Tunatamani kujua unaitwa nani pia ni mkazi wa wapi?
Mimi naitwa Hassan Kipese, mkazi wa Magomeni Mwembe Chai.
Pengine mpaka tumekuona mahali hapa pengine ni katika hatua ya kutoa heshima zako za mwisho. Pengine hisia zako hasa tunatamani kuzifahamu. Msiba huu wewe umekuchukua katika hali gani?
Msiba huu umenichukua katika tayuri kubwa sana. Kuondokewa na mkubwa wa nchi ni majonzi mazito niliokuwa nayo na wananchi wenzangu. Tunamwombea Mwenyezi Mungu ampokee, amweke pali pema, kwa sababu hakuna atakayebakia katika hii dunia. Wote sisi ni waja tu wa kuondoka.
Asante sana. Kama mwananchi pia tunatamani kujua kwa upande wako pia ameacha alama gani kubwa kwako?
Alama alizoacha ni kubwa katika nchi. Kwanza barabara, pa pili zahanati, shule na kadhalika. Ni sehemu nyingi ambazo amefanya maboresho makubwa katika nchi. Nadhani kwamba tutamkumbuka kwa mambo ambayo tufanyia katika nchi yetu, kwa sababu hospitali zilikuwepo chache, hospitali zimekuwa nyingi, shule zimekuwa nyingi, viwanja vya ndege navyo vimekuwa vingi, na isitoshe huduma katika nchi yetu ambayo ya kiserikali imeweza kutanuka kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kutuweka paka leo na huyu mtu, na Mwenyezi Mungu ameamua kumchukua huyu mtu ambaye yeye anampenda zaidi kushinda sisi, lakini ametuachia majonzi makubwa. Tutamkumbuka mpaka na sisi wenyewe tutapotangulia mbele ya haki.
Ikiwa kama ni mwananchi ambaye rais huyu hayati ameacha alama kwako, kuna wananchi wengine pia ambao wameacha alama kwake kwenye maisha yao pia na wanamuenzi kwa vitu vingi sana. Je, wewe una kipi hasa cha kuongea kwa wananchi wengine pia?
Mimi nitazungumza kwa wananchi wenzangu kutokana kwamba tulikuwa hali duni sana ya kimaisha, na isitoshe amewekezea wananchi biashara ndogo ndogo na biashara nyingine ambazo watu wanalipa ushuru bana, na isitoshe kwamba hatutaweza kumsahau kwa kweli. Kama sisi wananchi tutamwombea kila heri huko aendako, basi inshallah Mwenyezi Mungu amweke pale pema.
Asante. Pengine hizi bado ni hisia za wananchi maeneo haya ya Magomeni Mikumi, lakini pia tukisubiri kuona msafara huu ambao kwa mujibu wa ratiba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu ya kwamba barabara hii pengine itatumika kusafirisha mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli, lakini pia tunatamani kusikiliza pia hisia za wengine pia juu ya hili ambalo limetukuta. Mama, habari?
Nzuri.
Pole na msiba.
Asante.
Pengine kama mwananchi kwa hisia zako kwa kukuona mahali hapa ni kutoa heshima zako za mwisho kwa mheshimiwa. Pengine tunahitaji kujua pia amegusa hasa upande gani wa maisha yako?
Mimi Mheshimiwa Magufuli amenigusa kutokana hasa kwa mambo ya sisi akina mama wajasiriamali, alikuwa anatulinda sana. Manake siku za mwanzo tulikuwa tukifanya biashara tunamwagiwa mwagiwa ovyo, tunafukuzwa fukuzwa, lakini sasa hizi tunafanya kwa amani. Mimi mwenyewe hapa ni mbovu, lakini nafanya biashara sibuguziwi. Na watoto wetu pia mambo ya shule, walikuwa wakifaulu shule mpaka utoe ada ndio mtoto aende shule, lakini mpaka utoe si elimu. Lakini sasa mtoto alikuwa anaenda shule, hamna cha ada, hamna cha elimu. Wewe unaandaa tu vifaa vya shule, mtoto anaenda shule. Kwa hiyo imeniuma sana kifo cha baba yetu huyu, baba yetu Magufuli.
Tunafahamu kwamba ameacha alama kubwa sana kwenye maisha yako, lakini pia kwenye maisha ya wananchi wengine pia. Je, wewe kama mama una lipi hasa la kuongea kwa wamama wenzio ama wafanyabiashara pia wenzio kwa wakati huu ambao tuko nao?
Mimi nashukuru kwanza kwa alama alizoziacha, hasa miundombinu. Mimi ni mkazi wa Songea. Nilikuwa nalala siku mbili njia, lakini sasa hivi naweza nikaondoka mimi sasa hivi jioni naingia Songea mjini bila matatizo yoyote na kwa mwendo mzuri. Na kwa upande wa kina mama, mambo ya ujasiriamali, kila unachokiuza unakaa kwa uhuru bila matatizo yoyote kwa msaada wa baba yetu Magufuli. Kwa hiyo swala limeniuma sana.
Pengine una lipi hasa la kuongea na wananchi wenzio katika kipindi hiki kigumu tulicho nacho?
Mimi cha kuongea ni kwamba tuyaenzi yale yote baba Magufuli aliyoyaacha na tumsikilize mama yetu Samia Suluhu. Naona yeye mwenyewe akasema hakuna litakaloharibika. Kwa hiyo tuchukue yale aliyoacha Magufuli na Samia ataendelea.